Sikiliza nikwambie kitu kimoja, iko hivi, mlokole usitegemee tu maombi kuuza kwenye biashara. Halo? Halo? Hapa mila zimekuwa ndogo. Nasema Mkristo au mlokole usitegemee maombi tu kwenye kuuza kwenye biashara. Yaani kama utakuwa na customer care mbovu, wateja wataondoka. Kama utakuwa na bidhaa mbovu, wateja wataondoka. Kama utakuwa na chakula kibaya, wateja watakimbia. Yaani uweze kuwa unapika chakula kibaya afu tu unaachilia pale na maji ya upako, unasema katika jina la Yesu nitauza. No, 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 no. Roho ya ubora ina desturi ya kumfanya mtu biashara yake pia itambulike, watu waikubali, kazi yake watu waikubali. Kwa leo hii hata kama wewe unafanya biashara fulani, fanya kwa ubora. Nilimfundisha mtu mmoja kitu kidogo, huwezi amini, kidogo sana, na tukichofanya kimemtofautisha na wafanyabiashara wengine wote. Wana ni frames zimepangana na wanauza bidhaa hii. Nikamwambia sasa, sikiliza, fanya kitu hichi. Kila mteja anayekuja kwako akinunua kuanzia vitu vya kiasi fulani, mnunulie soda afu mwekee na vikeki pale na vikaranga. Halo? Si unaona ni kitu cha kawaida eh? Soda 600, karanga 500, shilingi 1000 hiyo. Sijui 1100. Haleluya. Haleluya. Alipoanza kufanya hivyo, akajikuta wateja wanasema, ah, ngoja niende pale. Najua hili nitapata na soda na ananunua bidhaa. Kwa hiyo wenzake wakajikuta kwamba ni wana bidhaa sawa, lakini huyu kuna kitu amekiongeza. Halo? Halo? Naongea na mtu hapa. Ni kweli kabisa bidhaa zinafanana. Hivi nadhani Kariakoo ingi tumeshaenda. Sema mnapajua Kariakoo eh? Si unaona unakuta labda kuna mtaa fulani wanauzaga kitu cha aina hii. Hivi pale kwa hali tu ya kawaida, unafikiri kuna hali gani inayoendelea katika ulimwengu wa roho? Huyu ndumba, huyu anailiza bibi yake, huyu kamtoa kafara mtoto wake, huyu sijui maombi, huyu ana maji ya upako, huyu hivi, kila mmoja hapa anavutia vyake. Lakini unakuta hivyo vitu vyote, kama bidhaa zako sio bora, watu hawatakuja kwako. Roho ya ubora itakusaidia kufanikiwa ndani ya mwaka 2026. Tunaambiana vitu vya ukweli mpendwa, sio tunakuja kufika baadaye. Yaani unaona kabisa, yani hichi mtumishi, tunafungua biashara yangu, naomba uje uiweke wakfu. Unakuja pale unakuta tu mazingira ya biashara yenyewe ni machafu. Haleluya! Yaani ni mabaya, hayajakaa katika eneo zuri. Alafu unasema tu baba, wewe niitie tu wateja watakuja, watakuja tu, watakuja tu. Lazima kwenye ukweli tuambiane. Haleluya! Usitegemee wala usijiegemeshe katika nguzo ya maombi na kusema kwamba hii maombi, kwa sababu sisi kanisani kwetu tunaomba, tunaomba, tunapiga fire fire, basi watu tu watakuja, wateja watakuja. No, roho ya ubora itakusaidia pia licha ya maombi kuwepo. Haleluya, haleluya. Maana kuna mtu mwingine anachukulia ni mazoea, kwa sababu anatumia advantage kwamba asubuhi niliamka niliombea biashara yangu, kwa hiyo nitaenda nitauza tu. Sikiliza, kuna watu wanaomba lakini kuuza hawauzi. Kwa nini? Bidhaa wanazouza au biashara yao namna walivyoiweka haijakaa katika hali ya kufanya wateja waje. Customer care yako mbovu, wewe unakuja mtu hata kutabasamu basi, hata kujichekesha chekesha kinafiki huna. Halo? Halo? Samahani, hii nguo 1000. Sasa, hivi kwa saizi imebaki hiyo hiyo. Sina, angalia duka lingine.